Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo tukitazama ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, ikumbuka kwamba katika wiki mbili zilizopita baada ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kutoka, watu wengi walikuwa kwenye mijadala mingi wakizungumza mengi juu ya mabeki wawili wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumza Mohamed Hussein Tshabalala lakini pia na Shomari Salum Kapombe ambao ni mabeki ambao wamekuwa tegemezi katika kikosi cha Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania kwa muda mrefu. Wachezaji hao wawili bwana walikosekana katika kikosi hicho ambacho kilikuwa kinakwenda kujiandaa na mchezo wa Uganda wa ugenini pamoja na wa nyumbani ambao unachezeka siku ya Jumanne. Na mchezo wa kwanza ukachezeka huko Misri na Tanzania kuondoka na ushindi wa goli 4. Bwana, baada ya hapo sasa leo hii rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bwana Wallace Karia alikuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya mwenendo wa timu ya taifa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika soka la Tanzania. Moja ya jambo ambalo liligusia ni kuongezeka kwa wachezaji hao wawili katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Namzungumza Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Salum Kapombe. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia mkutano huo wa habari alizungumza kwamba mwalimu amewaongeza kikosini wachezaji wetu wazoefu Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala kwa ajili ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Uganda, na tayari wapo kambini, akiwa anamaanisha kwamba Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Salum Kapombe wameongezeka kikosini na mwalimu ameisha waongeza katika kambi ya timu ya taifa ambayo inajiandaa na mchezo wa marudiano siku ya Jumanne ambapo ataenda kurudiana dhidi ya Uganda the Cranes baada ya mchezo wa kwanza kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Sasa ikumbuke wiki moja pia ilipopita ilionekana clip ambayo ilikuwa inazagaa sana mitandaoni baada ya kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Bwana Adel Amrouche ambaye alikuwa akizungumza na mabeki hao wawili baada ya kumalizika mchezo wa Horoya dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Clip hiyo bwana, watu wakazungumza mengi, wengine wakasema yajayo yanafurahisha, wengine pia wakaanza kubashiri kwamba pengine Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Salum Kapombe watarejeshwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Ndiyo hayo ambayo yamekwenda kujiri katika siku ya leo, na tayari wachezaji hao wawili wamekwenda kuongezwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kabla ya kuitazama clip hiyo, swali la msingi ni kwamba je, unaona Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Salum Kapombe watakwenda kuongeza nini katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania? Na je, rai yako ni ipi katika timu ya taifa ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanakwenda kufuzu katika michuano ya AFCON? Tukitazame clip ya
Baada ya mwalimu kurudi amewaita kwenye timu ya taifa mabeki wetu wazoefu kwenye timu ya taifa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo nadhani wako kambini sasa hivi pamoja na timu hiyo. Na kulikuwa na maneno mengi kwamba labda mwalimu mwenyewe ndio aliyechagua ile timu. Alipokuja alipewa timu, orodha ya wachezaji, lakini katibu mkuu nisamehe bwana. Mimi na katibu mkuu tumekuwa na yule mwalimu na mazungumzo, lakini akiwepo hapa Tanzania nyuma miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa anashiriki kuangalia ligi, kuangalia klipu, tunazungumza naye wakati huo katibu mkuu akiwa naibu katibu mkuu bado tulikuwa tunaangalia jinsi gani tutamlipa mshahara. Sasa hii ni mtihani, tumetoa siri hiyo kwamba ye hakushtukizwa ile timu ni ya kwake, alioni na alikuwa anaifuatilia. Kwa hiyo wale wanasema ametangazwa juzi tu anaita timu ya taifa. Hapana. Ilikuwa ni zaidi ya miezi miwili tunakaa naye, anakuja Tanzania, anaingia kwenye ligi, anafanya
lakini cha msingi zaidi ni tayari wamesharejea katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo ambaye nimekuwasilishia hilo jambo ambalo limejiri katika siku ya leo. Momo Hussein Tshabalala na Shomari Salum Kapombe tayari wameongezeka katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Usisahau kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bonatv.